Guys, my name is Irene Nekesa31. If you new here, yani mama yao, the best chief chef in Africa. Guys, aki nawapenda tu sana. Kai, mko wapi watu wangu? Natamani tu nikuje niwachukue nyinyi wote Kenya, Uganda, US, wapi ni wahaki hivi niwaambie I love you. Ni venye siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi ni mwanadamu na mko sehemu mbalimbali. Kuna watu tujaionana kwa maisha yao yote tangu nisaliwe. Sahii niko almost 31 years. By the way, acha niwaambie next month ni my birthday. Ah! Oh my goodness. Ah! Nadhani 30 31 years. 15th March. So guys, acha nione tu mwenye atarusha maua aseme tu Irene. Irene, happy birthday Irene Nekesa31. Atume flowers. Mwingine aseme happy birthday Irene, asubscribe. Nitashukuru sana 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 sana. Acha niwaambie God bless you wenye wamesubscribe to my YouTube channel guys. So ninaweza kuja tu hapa kusearch ndio at least watu waone mama yao kwa nini leo ameketi hapa chini kuongelelea. Hey. Ah, oh my goodness. Wacha tupite hapo. Inasema nini? Can't connect right now. Oh my goodness, nilikuwa nimesahau. Poleni sana. Poleni for that. Aki, poleni. Acha niwaambie leo ni date 24, so still nini yangu imekatika saa 6, so nilikuwa nimeshasahau. But actually wacha niwaambie nitalipia tu baadaye. Mungu ametujalia na tutalipa. So nilikuwa nataka tu kuwaonyesha subscribers wenye watu wamenipea ama nyinyi mmenipea. Guys, tuko 84.9 now. Tumepakisha 15,100 tufikishe 100K tupate silver. Guys, nilikuwa tunasema thank you so much guys. Yani sina ya kuwapea. Nasema tu asanti wenye wamesubscribe, na pia kuna wenye hawanijui. Kama atapita kwa hii video, kama utapita kwa hii video na uone mama yao akiongea, please make sure umepita hapo umesubscribe, na pia usisahau kufinya bell ndio nikipremiere video inakuambia Irene Nekesa31 premiere video. So guys, aki nawapenda tu sana, nime appreciate yani na familia zenu tu mbarikiwe. Guys, hata sijui niseme nini. Kitu yenye nafuata nataka tu kuambia guys, bado naendelea kupikia watu chakula, watu wanapeana orders na wapikia. Unapata mtu ako within Nairobi sana sana, na deal na watu wa within Nairobi. Juu sometimes ukisema uende mpia mbali sana, utapata mtu anasema Irene sina do mingi. Alafu sasa mtu wa Nairobi hapa transport itakuwa kidogo. Utapata mtu anakuambia Irene, niko na birthday ya mtoto, niko na birthday yangu, niko na wageni kadhaa wanakuja kutembelea mtoto. Yani vitu kama hizo, vitu ndogo ndogo zenye hautaona sitakupea expensive sana mama yao akikuja kukutengenezea. Labda sima ni harusi, hiyo ni kazi kubwa, so itahitaji machefu wengi. Lakini hizi kidogo kidogo unapata ni birthday, unapata ni kapashtuka wazazi nyumbani hapo, unapata ni ruracio tu ya watu wangapi, wachache 20, unaita mama yao Irene Nekesa31, tunakuja hapo tuna pika kachakula kanakuwa ni katamu sana. Bora nikupee tu hapo recipe, nikupee nini vitu zenye unanunua, alafu mimi nakupea tu ile red card yangu kidogo tu hapo, alafu nakuja na kupikia chakula, tunakula tuna enjoy. Guys, aki naomba tu msupport Irene Nekesa31 manze. Yani kweli najua mmenisupport, lakini nataka tusaidiane, at least tushikilie Kenya yetu iende mbele, tusonge, pia tusomeshe watoto, pia nyinyi tu kwa upendo yenu pia mbarikiwe. So guys, naomba tu hilo jambo, at least watu wajue tu wanapika chakula. Na pia chakula yangu sana sana inakuanga rice, white rice ama coconut rice, kuna mpishi, kuna chapati, kuna pilau, kuna ugali, kuna greens, kuna salads, kuna mandazi, aina yote tu ya food, lakini si kupake. So kuku iko hapo, beef stew iko hapo, aina yote ya chakula, kuna liver. So hiyo ingredients tu yote naweza kupea recipe. Ukiniambia tutapika chakula hii na mimi nakuandikia recipe vitu zenye utanunua, alafu tunafanya nini? Tunashirikiana hiyo siku tunapika chakula kama kawaida. Watu wengi wamenisupport, wacha niwaambie. Aki nimepika, aki na mnakuanga na mautamu kwa hii nyumba zenu.
Aki watu wako na pesa, lakini nasemanga tu yoyote ni baraka, kwa sababu pia hiyo kupitia kwa hiyo baraka yenu pia mimi napokea, nasema ni asanti. So tuendelee tu kushikaniana mkono. Tuendelee kushikaniana mkono, tusupport mama yenu, tuamuke, tusonge, eh? Tusonge tutoke kwa hii bedsitter, at least tuwachie mtu mwingine pia aingie, si ndio manze? Eh, alafu Joshua aingie kwa shule hapo asome asonge. Joshua siku moja atasoma na apite vizuri, hata kupata kwa njia huko upate amepata anti yako pia mpepa aseme, yaani kupitia tu kwa hiyo upendo yenye mnanionyesha, na pia Joshua pia siku moja akuwe tuna hiyo upendo. Naomba tu tuombeane, Mungu atusaidie kwa kila jambo lenye tunamuomba. Guys, yani sijui niwaambie aje juu kila kitu naona tu mnaendelea kunisupport, na nikiongea hivi najua kuna mtu hapo ata respond, utapata mtu atanicall kwa sababu hapo nitaweka namba yangu hapo chini. Nitaweka namba yangu hapo chini ndio at least kila mtu mwenye anataka kunipata acall to hiyo namba. Nitaweka kwa comments. Please, mi naombanga tu, sometimes unapatanga hii simu yangu nimeweka hapo, unapata watu wamepea watoto aki wananisumbua. Actually hata mnaonanga sometimes venye nafanya tu, saa zingine hata uko kwa meeting unapata namba ya na mtoto ana call. Sema wewe ni Irene Nekesa 31. So guys, hiyo ndio na si responding to sometimes inakuanga ni kama kusumbua juu wanajua of course hiyo namba umeweka hapo na wewe ni nani, na mtu anapea mtoto anaanza kuongea kwa WhatsApp. Hata afadhali wewe mwenyewe tu uongee kama unataka kunisalamia, it's okay pia, lakini naomba tu nikiweka hiyo namba at least tushirikiane kusupport mama yao upande wa kupika. Pia kwa upande mwingine wa advertisement, watu wako hapo na viatu, watu wako na nguo hapo nje, watu wako na nini ingine, vitu ni mob, kazi ni mingi za kufanya huku nje, advertisement ni mingi, watu wako na materials, watu wako na yani vitu ni mingi, manguo, bags, pillowcases, viti kama hizi, unaona? So kila mahali tu kwenye unaona Irene Nekesa 31 nasampea hii kazi na samsupport na hii kazi, at least tushikane mkono, unipee kitu kidogo alafu tusonge nayo. Pia naomba tu hiyo namba ukichukua, kama uko na kazi kama hiyo unisupport, alafu nikusupport, tushikane mkono tusonge manze. So sijui nitaongea nini, but kwa subscribers, wacha niwaambie subscribers, hiyo siku tukipata silver nataka tu niite mwenye ataweza, tukutane mahali tusherekee, tupike picha. Juu sometimes mtu anasemanga Irene Nekesa uko wapi, nikuje nikuone, lakini siku ya ile ya silver naomba tu nitakuwa naita watu tu, naita watu naambia tukuje mahali fulani tupike picha tu enjoy. Kai, mmenisupport sana. Yaani hata mimi nakaa hapa mahali kwenye nimekaa sijiamini kama ni mimi. Mmefanya nimekuwa mtu wa maana katika maisha. We, yaani nakaanga hivi nasema kai ni mimi ni huyo. Unapata nimeweka video, mmeview vizuri, mmecomment vizuri. Mtu mwingine anasema Irene, aki mandazi yako nimepika ni tamu, aki nimepika french fries ni tamu, nimepika beef stew ni tamu. Guys, pia na appreciate sana wenye wamenisupport kwa hiyo upande. Unapata tu mtu ana enjoy kuwatch video daily nikiweka, unapata mwingine anasema tupitieni hapa tu grow pamoja. Huwa naingia by the way, sile naweza sometimes nikipata time ukiona nimecomment huwa naingia hapo pia na wasupport kusubscribe to yours channel. Inakuanga hivyo tu ni wengi. So guys, aki tuendeleeni tu hivyo. Tuendeleeni tu hivyo, tusapotiane kabisa. Kitu ya mwisho na si ya mwisho kabisa, kwa sababu kuna maneno mengi ya kuongea. Kwa upande wa mandazi na chapati bado naendelea kufanya delivery. So watu wananipeanga order, ama mtu anataka order mifuko ngapi siku fulani, nampea tu ile rate card, alafu ananitumia pesa. Kila kitu inakuanga ni yangu. Mafuta ni yangu, gasi ni yangu, Blue Band nimenunua, kila kitu kwa hiyo pesa yenye unanitumia kwa mandazi na chapati the same same. Of course nawekanga the same rate card juu mtu akishanitumia inbox, na sana sana natumianga inbox ya Instagram. So unaingia hapo tu inbox ya Instagram, unaniambia, unani DM, unaniambia Irene nataka chapati na kupea rate card. Hii mandazi na chapati inakuanga exactly the same, lakini mandazi iko na vitu mingi ya kununua, but kupika ni rahisi. Lakini chapati nayo haina vitu mingi ya kununua, but inakula mafuta na moto mingi. Sijui kama mnajielewa, but Hiyo red card nimeweka hapo, so watu wenye nimewapikia wanajua. So alafu pia aki, kama unataka orders usikose, watoto wasikule tu mkate daily. At least uchange, wasikule mkate peke yake, wakule mandazi leo, wakule chapati leo, hata ukitaka pancake pia nitapika. Of course pancake inaweza kuwa juu expensive pia tu ya moto nini, juu pancake inakaanga kwa moto, tunaangalia pia moto. Yeah, so guys please support Irene Nekesa 31. Support Irene Nekesa 31 guys. Tuingie 100K. Tushikaneni mkono, tuinuane. Yaani ukikuja hapa, jaribu mimi nikushikilie hii mkono na pia wewe unishikilie hii mkono. Tusonge, tupande pamoja. Tusiache mtu nyuma. Hii ni kusaidiana tu. Umeelewa? Please, naomba tu. Alafu yani nawapenda tu sana. Kwa upande wangu kwa nyumba sasa. Acha tukuje kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu kuna watu walishikilia mkono. Wengine hata sijai waona hivi na macho. Lakini nasema tu asante. Thank you so much Kenya. Watu wametoka Tanzania, watu wametoka Congo, watu wametoka US. Wamenisupport sana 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 sana. Wamenishikilia mkono. Yaani wacha niwaambie tu, God bless you. Watu wa Mungu awabariki tu na familia zenu. Mungu awabariki kwenye hiyo pesa yenu inatoka. Mungu awabariki na hiyo heart poa. Manze. Yaani wacha nikuambie, mimi nikiishi hapa duniani sometimes unaishingi hivi ama unapatanga mtu amefika mwisho, lakini nilijua ya kwamba hakuna kufika mwisho kama uko na Mungu. Ukifika hivi, yani wacha nikuambie, Mungu hawezi kubali ufike mwisho. Wacha nikuambie, mimi nasema labda kuna wakati nilifika mwisho, lakini unafika hivi sasa ile unaenda tu kuelekea ukingoni hivi, unapata Mungu amekaa hapo anakuambia mwanangu karibu. So unasema tu God bless you watu wenye wameshikilia hii nyumba na mzidi kushikilia. Mtu anapata na kupigia tu simu anasema Irene nakuombea. Irene huwa anakuombea ubarikiwe, anakutumia message. Wacha niwaambie God bless you. Nawapenda tu sana, mjue hapo nje watu wote aki nawapenda tu sana. Nawapenda sana, muendelee tu kusubscribe. Finally, hii watu nasema finally, finally, yani wacha niwaambie kitu moja. Finally yenye sijawahi kuongea kwa maisha yangu, hii ni ya mwisho. Nachukua hii fursa ya kumshukuru. Nachukua hii fursa ya kumshukuru my boss, Diana Bahati na Bahati Kenya. Mahali kwenye walinitoa hawa watu ni mahali mbali yenye siwezi kuombea na watu wengine, wacha niseme hivyo. Wakati wenye walinifikia, yani tuseme mahali kwenye walinifikisha, wacha niseme tu ni mkono yao pia ilinishikilia saidi saidi. Kwa upande wangu wa familia pia walinisaidia sana. Kwa upande wangu wa watoto pia walinisaidia sana. So wacha niwaambie tu, nichukue hii tu fursa ya kusema thank you so much Diana Bahati and Bahati Kenya kwa upande wenye mlinisaidia aki. Wacha tu Mungu awabariki mkiwa na familia zenu. Sina yote ya kuongea kwa sababu ni Mungu tu anajua hapo pengine. So God bless you all people. Mungu awabariki. Mungu awajazie neema yake yote na tuishi na amani na upendo katika hii dunia ya kupita, kwa sababu sisi wote ni wapita tu njia. Hakuna mwenye ataishi hapa milele. Wacha tukae na amani ya Bwana na ikuwe nasi. Tuseme amen. Alafu msubscribe to my YouTube channel tuingie 100K. Maze, nawapenda tu sana. I love you. Mwah.